Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Leo ni video simple, tumejichapa tu hapa kwa viketi na Kwa jikoni, si ndio?
Kwa jikoni.
Unajua sasa nimekuwa busy, hata mkiona sijakuwa hivi karibuni. Mama Jimmy, waelezeko nimekuwa wapi na wapi?
Baba Jimmy unajua anakuwa busy kazi kila siku, kazi ya siku. Alafu tena amekuwa na huduma mahali, alienda mission mahali.
Halafu?
Sasa amekuwa busy, ni ngumu kubalance lakini
Hivyo hivyo inabidi kujikaza. So unajua mimi tena napeanga Mama Jimmy attention sana. Si ndio?
Ndio inafanya usipost video.
Sio hiyo peke yake, lakini sinakupea attention vizuri siku hizi, si ndio? Yeah. Una blush. Wow. Sasa mimi venye Mama Jimmy ameeleza kazi ya siku, karibu wiki 3 tumekuwa na kazi ambayo naamuka mapema saa 11 asubuhi naenda kazi nini, so inakuwa na mwili nachoka, joto ni kali huku, lakini nashukuru Mungu kwa hiyo kazi inatusaidia tena na napata ako misuli, si ndio Mama Jimmy? Sasa yeah, unajua tunajichocha chocha tu hapa kidogo.
Uko funny.
Sasa unajua napenda kuchekesha Mama Jimmy.
Hata mimi niko nayo.
Yeah. Onyesha yako muscles.
Ah.
Onyesha. Wacha tu. Sitaki ukuweko na aibu ndogo ndogo, si ndio? Sasa nimekuwa na kazi, nashukuru Mungu sana kwa hiyo kazi imekuwa mzuri. Kuna job moja ikaisha, nikaenda huduma mahali na ni kama ni mbali, karibu tuseme 11 12 hours kutoka nyumbani, na nimeenda peke yangu kuendesha gari hiyo, naye imekuwa sipendi, heri ningeenda na mtu tusaidiane, lakini nimeenda na huduma huko imekuwa mzuri. Nimeenda kuhubiri, tuseme ni kama crusade hivi, ni kwa hema nje, so nihubiri. Kuna class tena nikakuwa nayo tena kesho yake na watu wa huko pamoja na worship. Tulikuwa na worship jioni, niliongoza worship usiku moja, na pia tulikuwa na mambo ya kushirikiana tu na wandugu wa huko, na ilikuwa mzuri sana. Nashukuru Mungu sana, huduma ilikuwa mzuri. So sisi kwa video ya siku ya leo tunataka kuwauliza nyinyi fans wetu, mnataka turudi Kenya? Mnataka turudi huko ama hapana? Mnataka tukuje kutembelea huko? Kwa sababu kuna plan ziko, tunataka kuwaeleza moja mbili, kuona itakuwa aje, si ndio Mama Jimmy? So mimi nimeplan kukuja Kenya December, na lengo langu la kukuja huko Kenya itakuwa ni darasa. Tuko na ni kitu kama conference tunakuanga nayo, na ni ya kufundisha watu neno la Mungu, but pia vitu vya kiundani sana, jinsi ya kupigana vita vya kiroho, ukombozi, mtu aweze kufunguliwa atoke kwa minyororo ya shetani ambayo shetani ametufunga nayo, tuweze kufunguliwa. Pia kuna vitu kama uponyaji wa moyo. Kuna wengi ambayo wamebeba, ni karibu kila mtu, hata mimi mwenyewe nimepitia hii vitu sana. Na wewe Mama Jimmy je?
Yep. Kila mtu.
Na imetusaidia sana. So kwa sababu kuna hizi jeraha la moyo ambayo tuseme kuna mtu anakufanyia kitu ya uchungu na unabeba hiyo uchungu ama unabeba hizo mawazo ama nini. So kuna jinsi ambayo tunaweza kufunguliwa kutokana na hiyo. Alafu pia tunajifunza kuhusu vipawa vya kiroho, vitu vingi sana, na Mungu anaanza kutumia watu, anaanza kuwafungua, kuwajaza na Roho Mtakatifu, na watu wanaanza kupata vipawa vya kufanya kazi ya Mungu. So kama uko interested na hiyo conference, naomba email nitaweka kwa description hapa chini. So naomba kama uko interested kukuja kwa hiyo conference, unaweza nitumia email ueleze kuhusu wewe mwenyewe na hamu yako na hiyo conference ni nini, unataka kupokea nini mahali pale. Pia naweza jaribu kuandikia mingi, sijaandika sahi. So kuhusu hiyo conference, matarehe itakuwa nilisema tarehe 7, si ndio?
Tarehe 8.
Nafikiri kufika huko itakuwa tarehe 7, kuanza itakuwa tarehe 8 Disemba hadi tarehe 18 maybe ndio tutakuwa tunamalizia malizia. Pia kwa hiyo conference tutashiriki pamoja kama kanisa, tutakuwa na ibada ya kanisa, pia tutakuwa na meza ya Bwana, pia tutakuwa na kesha. So kuna vitu vingi mzuri mzuri huko. Watu mara ya mwisho nilikuwa huko, watu walifurahia sana.
Na pia itakuwa chakula.
Mama Jimmy na chakula. We. Hiyo ndio una miss chakula za Kenya.
Ah, siku hizi napata kila kitu.
Kideri.
So na hiyo conference ni vizuri hata umesaidia, nimekumbuka. Hiyo conference ni bure. Unaweza kuja wewe, transport wewe ndio utalipia. Utakuja, kuna mahali pa kulala, kuna dorms ya wanaume, kuna dorms ya wanawake na chakula iko. So transport wewe ndio utalipa ya kukuja na kuenda. Na kitu yenye tunaomba ni hivi, tunahitaji watu wenye wamejitolea na wamemaanisha. Kwa hiyo conference kuna sehemu ambayo ni group kubwa ambayo mimi nitakuwa nafundisha, na pia kuna groups ndogo ndogo ambayo watu watakuwa nakutana wakiingia kiundani kupitia hiyo vitu. So kuna ile mtajifunza kuhusu toba, kwa mfano kuna session ya toba. Tena kwa group mtaingia kama ni group ya watu watatu watatu ama wanne wanne, mmoja ambaye ashapitia hiyo vitu, alafu wengine wageni, alafu mtapitia watu wana. So unajua mtu akitaka kukuja akuje kama anajua amekubali kufunguka, aeleze maneno yake yote ili asaidiwe, asitoke na hiyo uchungu au hiyo mashida ambayo ameingia nayo, at least atoke kama amefunguliwa. Na kama wewe unaona ni ngumu kwako kufunguka, kukuwa free kueleza maneno yako ili umtafute Yesu Kristo zaidi na kutafuta kufunguliwa, basi hii conference kwako. Hatuingii sana kwa mambo ati ya kiakili. Ndio kuna ya kujifunza kwa akili, lakini zaidi ni ile ya kuiweka kwa matendo na mtu afunguliwe. So tunaomba tu kama una moyo kukuja sana, unaweza nitumia email hapo chini. Na kama hauna uhakika, tafadhali hata usiombe ruhusa kwa hii nafasi, juu kuna nafasi kidogo na watu ni wengi, na sitaki wewe useme oh, nitakuja, alafu ikifika siku ya kukuja unahepa na umezuia mtu mwingine. Juu mimi nakataza, oh, naambia mwingine nafasi imejaa, kumbe wewe umesema utakuja na tena dakika ya mwisho haukuji, so utakuwa unamzuia mwingine asikuje. So naomba kama unataka kujiandikisha, naomba ukuwe serious. Na pia natarajia kwa hii video, natarajia pengine nafasi itajaa haraka. So kama una hamu, haitaisha siku ya Christmas.
Na umehakikisha itaisha siku ya Christmas?
Sasa kila mtu aende akule makwao, si ndio Mama Jimmy?
Oh. Kuku.
Aende atafute engo, tafute kuku. Sasa Mama Jimmy, sasa kukuja kwa upande wako, wewe utakuwa nakuja?
Mungu akipenda, unajua shida huko usafiri ni pesa mingi sasa. Na tuko na majukumu mingi. Sasa flight, tuseme flight ndio iwezi kuwa yetu na watoto ni mingi sana. Wacha Baba Jimmy aende. Siku moja labda.
Lakini unataka kwenda?
Ningetaka lakini sasa.
Ungetaka, si ndio? So ndio hiyo ripoti sasa. So tunataka kukuja, ningependa tukuje wote sana. Napenda sana kutembea na Mama Jimmy na watoto, lakini shida unajua mimi nalipiwa flight na tuseme ni huduma yetu, lakini shida kulipia flight ya watu wote ni pesa mingi sana. Sai sisi tuseme kufika hapo ni ngumu kidogo, lakini tunajua Mungu anaweza. So tutaendelea kuomba Mungu na naomba pia mtuombe juu si maajabu ifike siku hiyo mtu akijitolea kutulipia tutafurahi sana.
Sure, tutaenda.
Hey, tutaenda, tutafurahi. So kama kuna mwenye ameguswa na roho atusaidie basi. Lakini flights ni pesa mingi.
Eh, mingi.
Ni ngapi? Ile mara ya mwisho mimi kwenda ilikuwa ngapi? Hata nimesahau.
Hiyo pesa hata tunaweza kuwa tumejenga kwa nyumba tumefika kiwango ingine.
Hiyo ndio inatuzuia hata kama pesa iko tunasema wacha tusave tujenge nyumba. Lakini mtu akijitolea tunaweza furahia, si ndio? Nafikiri ni kitu kama $1500 mtu mmoja, si ndio? Ama 1200 ama 1500.
1500. Tuseme karibu Ni $10,000 watu wote.
sijui. Yani pesa.
Kwenda na kurudi.
So ndio maana mimi at least flight inapatikana, lakini watu wote
Unaona hiyo kujenga inafaa kujenga, sasa tunajaribu lakini tukipata tunaenda.
Tutafurahia, si ndio? So lakini mambo kama hiyo tunaachia Mungu juu yale ambayo sisi hatuwezi, Mungu anaweza. So tutaendelea kuomba Mungu na naomba mtuombe kama Mungu anaweza fungua njia tuende wote, nitafurahi. Angalau kusafiri na watoto ni ngumu, lakini nitafurahi kwenda huko nao watapenda. Lakini usafiri wanachoka kukaa kwa ndege.
Siku hizi wanasema nini? Unajua kuwa amezoea kusafiri sana.
Walikuwa tukiwa Kenya tulikuwa hatusafiri sana. Sasa wameanza it's too long, it's too long.
Hapana, hata pahali pa 20 minutes tu atasema it's too long.
Hata mahali padogo tu wanaanza kusema it's too long, ati tunachukua muda. Ati tunakaa muda, tutafika saa ngapi ama sijui nini. Hata waulisangi sana. Wanasemanga tu it's too long, wanaanza kulalamika.
Watoto wako na vituko. Mimi naweza kuwa najaribu kuwafanyia kitu mzuri, niwapeleke mahali pazuri. Tukiingia kwa gari, hata si dakika 5 sijui.
Hata siku ingine walicomplain hapa penye si hata pa kilomita 1.
itakuwa muda hapa karibu tu. Lakini ni watoto na wapenda na waelewa, pengine wanachoka kukaa kwa gari. So nafikiri hiyo ndio ripoti ambayo tuko nayo, na tunataka kujua, mimi nataka kujua kama kuna wenye wako na hamu kukuja kwa hiyo conference. Penye nimesema, nafikiri nimeeleza details hapo. So, na zaidi ya hapo, omba Mungu. Omba Mungu akuonyeshe kama anataka ukue juu, pengine Mungu hajapanga ukuje kwa mwingine, na kwa mwingine pengine Mungu anataka ukue hapo. So jaribu uombe Mungu akuonyeshe kama anataka ukue hapa. Juu najua kuna mengi mazuri yatakuwa huko. Hii conference tumeenda nayo miaka mingi hapa US, baba yangu ndiye alianzisha, na hapa tunaendelea vizuri sana. Watu wanaongezeka kwa wingi. Tunafanya hiyo conference hai mpaka imebidi waweke mara 4 kwa mwaka kwa sababu watu ni wengi zaidi.
Watu wanabarikiwa, mungejua tu.
Kweli Mama Jimmy aeleza. Mama Jimmy alienda.
Mungejua tu, mungejua tu. Hata sijui kama mtu angewahi kosa. Wengine mungetaka kuattend tu mara hata kila siku.
Watu wanarudingi sana. Utapata mtu amekuja karibu mara 5 akirudia tu.
Hiyo conference iko na baraka kweli.
Na wewe unaweza eleza ushuhuda kidogo penye imekufungua? Kitu yoyote tu yenye
Mimi nikikuja hapa, unajua mahali pageni nini, shughuli ya maisha, vitu nini, mahali pageni karibu kila kitu utaona tu kwa maisha yako ni mbaya, kila kitu utaona nini, juu ni mahali pageni inakuwa ugumu, lakini sijui.
So eleza uliona utofauti gani ama ni mahali gani ambapo Mungu alikufungua?
Niliattend ilikuwa mwezi wa 5. Nafikiri ilikuwa wa 5, tukarudi kabla birthday yako.
Nafikiri ilikuwa mwezi wa 5.
Ilikuwa mzuri. Tangu hiyo siku.
Kitu kubwa yenye Mungu alikusaidia nayo kwa hiyo conference ilikuwa gani?
Nafikiri sana mauchungu kwa moyo, kuumia tu, saa zingine una kufa tu moyo kila wakati. Ni kama ikisha kukufungua kabisa ni kama ukishafunguliwa na hiyo uchungu utolewe kabisa. Kila wakati hata ikuje magumu. Si unajua kitu moja inaweza fanya i affect yoyote yenye itakuja mbele. Kitu yoyote inaweza affect.
Yaani unaweza kuwa uko sawa, lakini kwa vile ulipitia uchungu kitambo, kitu kidogo ikitokea na unaanza mawazo inakuwa mingi ama unakufa moyo.
Sasa inakusumbua kila Inakusumbua sana. Sasa siku hizi nafikiri kitu kikuja tu unaweza pata umekemea mara moja, ufunga mara sema shindwe. Sasa inaendeanga tu hapo kabisa. Juani hiyo ingine ikiaffect, ilikuwa hata ukijaribu kukemea haiendi, haiendi, kumbe bado hujafunguliwa. Sasa muamke, mfunguliwe kweli.
Kweli.
Watu tunaumia na mizigo.
Watu wamtafute Yesu.
Tunaumia na mizigo yenye hatuwezi, lakini si wenye hatujui. Sasa hiyo yenye nawaambia tu.
mizigo ni kuletea kwa Yesu.
Conference hiyo kitu inabariki sana watu. Na iko vitabu, iko link hata Baba Jimmy anaweza weka, kuna wengine wanaweza soma iwasaidie nini.
Hata kuna zingine teachings, nafikiri link iko hapo.
Mafundisho.
Link iko kwa bio penye nasema all our links. Nafikiri kuna mafundisho iko pale pia.
Mafundisho. Kwanza mafundisho ya Baba Jimmy.
Bonyeza hapo.
Hiyo mimi napenda. Baba Jimmy anajua mimi naweza sikiliza mafundisho yake hata mara 4 nikirudia. Sana napenda mafundisho.
Baba Jimmy anapenda sana.
Napenda mafundisho yake sana. Hiyo tu inajenganga mtu. Sasa mjitolee. Msimame kabisa na mfunguliwe, msiende tu ati mnaenda kwa attend mionekane huko. Mnamaanisha. Na itawajenga sana.
Yako imeishia hapo.
Yangu ni hiyo tu.
So, nashukuru kwa hiyo. So, unajua lengo tena ni vizuri watu wajue. Sisi sio kitu, mimi sio kitu. Sisi bila Yesu hakuna kitu. Lengo la hii conference ni kusaidia watu wafunguliwe, wapate kumtafuta Yesu zaidi, wapate kumjua Mungu. Mungu anaweza ongea na wewe, hata akueleze kwa maisha yako, akuongoze, akufungue. Wengi hawajui jinsi ya kufunguliwa wakuwe karibu na Mungu. So sisi kila kitu ni kwa sababu ya Mungu. Tunafuata tu neno la Mungu. Hiyo ndio tunaamini sana. Unajua wengine wanaweza ogopa juu kuna kweli siku hizi dini ni mingi tofauti tofauti ambao hawafuati neno la Mungu, hawamfuati Mungu kiukweli. Lakini sisi imani yetu ni kwa Biblia, imani yetu yote ni kwa Mungu na kumtafuta Yesu Kristo. So msiogope, Msiogope. Kuna mwingine alikuja mara ya mwisho aliogopa anakuja Shakahola. Aliogopa sana, ilikuwa shetani. Alikuwa karibu sijui akuje asikuje ama nini.
Ati anakuja.
Alikuwa anaogopa na ni kumbe shetani ndiye ametafuta kumwambia asikuje ama sijui nini.
Na alitoka hapa amefunguliwa zaidi.
Alitoka hapo kama amebarikiwa. Na akaona kumbe ilikuwa kazi ya shetani kujaribu kumzuia.
Kumbe haikukuwa Shakahola.
Yeah. Na ilikuwa mzuri tulikaa. Hii conference ya mwisho, watu walifurahi. Ushuhuda zilikuwa mingi ya ajabu. Hata siwezi ingia ndani kwa hizo ushuhuda zote. Mungu alifanya mambo mingi sana. So, unajua watu hapa YouTube mnaweza tuona tu tuko tu pia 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 panganga zetu tu za kawaida, si ndio? Tunapikako steak, tunaendaka outing, lakini haja ya moyo wangu ni hii mambo ya neno. Hata ona saa hii nimeenda Wisconsin juzi juzi. Pia kuna huduma ya hapa karibu karibu tunafanya mambo ya kanisa, mikutano nini.
Inaitwa content.
Ndio unaweza ona tu content yetu, lakini juu saa zingine unajua naonanga watu hawana haja na neno la Mungu sana, hawana haja na huduma ambayo tunafanya.
Content.
Lakini ndio hii sasa, hii ni haja ya moyo wangu sana, kusaidia watu wafunguliwe, wapate kumjua Yesu Kristo, wakuwe na uhusiano wa karibu na Mungu na wafunguliwe katika maisha yao. So mimi nakuja Kenya. Kama una haja, tafuta email hapo kwa description, alafu pengine tutakutana huko. Mama Jimmy, una jambo lolote la kumalizia? Nope. Umesema yako sasa, zip, umemaliza.
Imeisha hivyo.
Sawa, so sisi nafikiri tutamalizia hapo. Naomba tafadhali bonyeza like, bonyeza subscribe, share kama unajua mtu anahitaji kufunguliwa. Share kama unajua kuna mwenye anatafuta Yesu zaidi lakini amelemewa na mizigo ya shetani maishani mwake. Pengine atapata hii alafu aone inaweza msaidia mahali. So tunawapenda sana, tunawashukuru sana. Bye.